Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, ambao nyote mnaona tunaelekea katika nyakati za kheri, miezi iliyokuwa mizuri na miezi ya kuzidisha ibada ndani yake. Kila mmoja ajiandae nafsi yake kwa kuyatenda yaliyokuwa mema. Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza ndani ya Qur'an, anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanayosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'an, wa aqamu sala, kisha wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania, wakajitolea kwa yale ambayo waliopewa kwa siri na kwa dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabur, hao wanategemea kupata biashara ambayo na kufanya biashara isiyoomba kati yao wao na Mwenyezi Mungu, na wanayafanya hayo ili Mwenyezi Mungu awalipe ujira wao na anawazidishia fadhila zake zilizokuwa kubwa. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha katika maneno yake ambayo maneno ya Mtume anasema katika mafunzo ya Mtume, wengi walisema ni hadithi na wengine wakasema ni maneno ya sahaba, na akasahihisha Al-Albani anasema namna gani? Man istataa minkum an yakuna lahu khab'un min amalin salih falyafal, atakayeweza miongoni mwenu kufanya matendo mema akajimegulia akajificha akawa na matendo anayafanya kwa siri kati yake yeye na Mwenyezi Mungu, basi na afanye. Ndugu zangu Waislamu, inataka tuyatende matendo mema na tuwe na matendo ya siri kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuke qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu lake, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Mwenyezi Mungu hatizami nyuso zenu, wa amwalikum, hatizami mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah anatizama nyoyo zenu na matendo yenu. Tutende matendo ambayo yatakayotufaa, tutende matendo ambayo yatakayoturidhisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawataka waja ambao wanajikurubisha kwake na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zanguni Waislamu, nani kati yetu ambaye amekwisha mkosea Mola wake akaingia ndani akalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akatubia, akalia kwa yale makosa ambayo aliyoyatenda, akafanya toba na akajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu? Kamwe mtu ambaye ataingia ndani akalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akasikitika, hawezi kuingia ndani ya moto. Anasema Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la yaliju nara, hatoingia motoni, rajulun baka min khashyatillah, mtu ambaye amelia kwa ajili ya kumhofu Mwenyezi Mungu, hata yauda labana fi ad-dar, mpaka maziwa, hata yauda labanu fi ad-dar, mpaka maziwa yaweze kurudi katika chuchu, huyo mtu ndio anaweza kuingia katika moto. Kwa hiyo kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unapofanya toba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo uliomkosea, ni jambo lililokuwa lizuri na la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, inna Allaha yuhibbu al-abda taqiya, Mwenyezi Mungu anampenda mja mcha Mungu, alghaniya, anampenda mja aliyotosheka, alkhafi, ambaye anafanya baadhi ya matendo kwa kujificha, hayaoneshi mbele ya watu, anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kukumbusheni kisa ambacho kilichopatikana katika tabi'i ambacho anaitwa Abdurrahman ibn Abi Ya'la. Huyo alikuwa anaswali faradhi, akimaliza kuswali faradhi anakwenda kuswali sunna nyumbani kwake. Akaenda kuswali sunna nyumbani kwake, anaposwali akihisi kama kuna mtu anakuja, anatoka ndani ya swala anaingia kulala. Siku moja mtoto wake akamuona, akamwambia, ewe baba, mbona nilikuona unasali alafu nikakuona unatoka ndani ya swala unakimbia unaenda kulala?
Akasema nimehisi kama fulani anakuja, nikaogopa asinioni kama niko na swali, akajua kama nikimaliza kuswali faradhi msikitini, suna ninaiswalia nyumbani, ninakuwa nina matendo yangu mimi ya kujificha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitaki mtu mwingine anione. Ndugu Muislam, inakuja miezi ya kheri, fanya matendo yako kwa kujificha kwa ajili ya Allah, jitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya sadaka zako za siri, fanya matendo yako ya siri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupenda na atakulipa ujira uliokuwa mkubwa. Sikilizeni anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, irka'u, nendeni rukuu, wasjudu, na msujudieni Mwenyezi Mungu. Na neno hapa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, irka'u, swalini, wasjudu, na mumsujudie Mola wenu, waabudu rabbakum, na muabuduni Mola wenu, la'allakum tuflihun, waf'alu lkhaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri huenda mkafaulu. Ndugu zanguni Waislamu, kheri humwokoa mwanadamu, kheri humsaidia mwanadamu. Fanya kheri, hujui kheri ambayo itakayokuokoa. Kumbuka, yupo dada alikuwa ni mcha Mungu sana, na yuko kijana ambaye alikuwa hana ucha Mungu, akawa anamtamani huyu dada. Huyu dada alikuwa ni mtoto wa ndugu wa baba yake, akamtamani, akamtongoza, akamuhitaji. Yule dada kwa ucha Mungu akamkatalia huyu kijana. Alikuwa yuko na shida. Alipomwendea ndugu ya baba yake huyu kijana kumpiga shida, huyu kijana akaprofite, akaichukua fursa ya kumtongoza kwa kuwa anampenda sana, kwa kuwa alikuwa anampenda na huyu dada alikuwa mcha Mungu. Huyu dada alikataa, lakini huyu dada shida yake ilimzidia, akamwendea tena akamwambia, mimi nina shida, kuna pesa ambazo ninazozihitajia. Yule kijana akamwambia, sikuondolei hayo mahitaji mpaka unikubalie kitendo changu cha kuzini mimi na wewe. Mwanamke unajua kisha kuwa na shida, mahitaji yamemkaa yamemfika. Yule dada akamkubalia. Yule kijana akachukua akampa dinar 120, akachukua akampa yule dada ili wakutane naye. Yule kijana alipomsogelea akamwambia, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, usichukui kidole ukavisha pete ambayo sio halali yake. Alipomwambia haya maneno ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, huyu mwanamume alifika anatoka neno lizito sana, muogope Mwenyezi Mungu. Akatoka akaacha kumzini yule dada. Alipoacha kumzini akatoka, alipotoka akenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha siku moja huyu kijana walikuwa wanatembea, walipokuwa wanatembea na wenzake walikuwa watatu, wako sehemu hakuna watu, wako sehemu hakuna mtu wa kuweza kuwasaidia. Mvua ikanyesha nyingi, hali ikabadilika, hakuna sehemu ya kukimbia, wa ila wakaona kuna sehemu kuna mlima, kuna tundu, wakaingia sehemu ya lile tundu kuugama. Mvua ilikuwa kali ya upepo, mvua ya baridi. Alafu Mwenyezi Mungu akaonesha miujiza yake na utukufu wake. Upepo ulikuwa mkali, ukasukuma lile jiwe likenda likaziba katika lile tundu la mlima, wakawa hawawezi kutoka. Mvua imeisha, hawawezi kutoka. Wamejaribu kusukuma, hawawezi kutoka. Mmoja wao akasema, hakuna kitu ambacho kitatokoa hapa isipokuwa kila mtu ataje matendo yake. Kila mmoja alitaja matendo yake. Huyu kijana akasema, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na mtoto wa ndugu ya baba yangu. Siku moja nilimuhitajia tuzini naye, alikuwa na shida, nikampa hela akanikubalia, nikataka kuzini naye. Aliponambia muogope Mwenyezi Mungu, nikaacha kitendo hicho, nikatoka nikamwacha, wala sikumzini na sikumuomba zile pesa zangu. Ewe Allah, kama nimeacha ili jambo kwa ajili yako, na kuomba utuokoe katika sehemu hii ambayo tuko ndani yake. Hadithi Mtume anasema lile jiwe likatoka kidogo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili waweze kuweza kutoka. Tizama, huyu aliokoka kutokana na matendo yake yaliyokuwa mema. Wewe una tendo gani jema ambalo litakusaidia umuombe Mwenyezi Mungu ili uokoke Kutokana na matatizo ambayo uko nayo. Ndugu zanguni Waislamu, tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innal ladhina amanu, hakika wale ambao walioamini, wa amilu salihat, wakatenda matendo mema, hao ndio waja waliokuwa bora, waja wazuri wenye kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia kwa kukupeni kisa kifupi, kisa cha kuonesha watu walivyokuwa wacha Mungu. Kijana mmoja amekwenda vijijini, dada mmoja nyumba yao yuko katikati ya mashamba, wamekaa katika mashamba. Yule kijana akamwona yule dada yupo. Huyu dada ni mbovu wa miguu, hawezi kutembea tembea. Huyu kijana alipotizama akamwona yule dada, wazazi wake wamekwenda shambani, wamemwacha, na pembeni wakamwachia chakula yuko anakipika. Kijana akaona kama hii ndio fursa ya kumpata huyu mtoto mwanamke. Akenda akaingia kwa nguvu kutaka kumbaka yule mtoto mwanamke. Alipoingia kutaka kumbaka mtoto yule mwanamke, akaingia akaufunga mlango. Anapomsogelea yule mtoto mwanamke, mtoto mwanamke anamwambia bado tunaonekana. Anapomsogelea anamwambia mbona bado tunaonekana? Yule kijana anakwenda anaufunga mlango vizuri, anateremsha rido. Akimsogelea yule kijana, yule kijana anaambiwa mbona tunaonekana, bado tunaonekana. Yule kijana akaghadhibika, nimeshafunga mlango, nimeshafunga madirisha, nani anatuona? Yule mtoto mwanamke akamwambia, ikiwa kama utafunga ukingo kati yangu mimi na Mwenyezi Mungu asituoni, basi mimi niko tayari kuweza kuzini, lakini medamu bado tunaonekana, wallahi mimi sijataka kuzini na wewe. Mwenyezi Mungu ndo anatuona, muogope Mola wako. Yule kijana akamuogopa Mwenyezi Mungu. Nani anaweza kuliacha jambo analolipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Vumilia kuacha unachokipenda kama Mungu anakichukia, na kichukie unachokipenda kama Mungu, kichukie ambacho wewe unakipenda kama Mungu anakichukia. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya amalukum, hayo ni matendo yenu ambayo mnayoyatenda, usiha lakum, mimi ninakuhifadhieni mkitenda na kuhifadhieni, thumma uwafikum iyaha, hiyo siku ya kiyama nitakupeni. Faman wajada khaira, yule ambaye atapata khairi, faliyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghairu dhalika fala yalumanna, faman wajada ghaira dhalika, ambaye atapata kinyume cha hapo, fala yalumanna ila nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Bibi Aisha, siku moja Bibi Aisha anatuambia, Mtume siku moja alikuwa kwangu kisha akatoka. Nikamwambia Mtume, unakwenda wapi? Akamwambia Bibi Aisha, ewe Aisha, idhilli an a'buda rabbi, nipe ruhusa ni mwabudu Mola wangu, nataka kusali usiku. Bibi Aisha akasema, inni la uhibbu hawa, ewe Mtume, mimi sipendi kuthamanisha matamanivu yangu, bal uhibbu qurbaka ila Allah, ninapenda ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akenda nje, fatawadda, akaanza kutawadha, fa akthara min sabil ma, akazidisha kumwaga maji, kutawadha sana. Akaja Abdurrahmani na masahaba wengine asubuhi kumpitua Mtume kabla ya swala alfajiri, waende naye msikitini. Wakamsikia Mtume yuko analia, yuko anatawadha, kuna giza. Wanamfuata Mtume, wanamwambia ya Rasulallah, ma yubekika, kitu gani ambacho kinakuliza ya Rasulallah? Mtume akasema kuna aya imenteremkia jana inasema, inna fi khalqi samawati wal ard, kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, kutofautiana usiku na mchana, la ayati li ulil albabi, ni mawaidha kwa watu wenye akili wajue kama siku za dunia ziko zinaishi. Wale ambao wanamkumbuka Mungu, wametembea, wamelala, wamekaa, wakamkumbuka Allah, wakakumbuka ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema ole wake ambaye atasoma aya hii kisha asiifikirie, akaifate kampa mawaidha. Mtume alikuwa anatawadha analia. Mtume analia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bibi Aisha mpaka siku moja alimuuliza, kwa nini ya mtume, wewe Mtume, wewe unaswali mpaka miguu yako inapasuka hivyo, inatoka damu, inavimba? Anamwambia awala afala akunu abidan shakura, hutaki niwe mja mwenye kumshukuru Mola wangu? Sasa kumbukeni kama Bilali aliingia kwa Mtume yuko analia.
Yuko analia. Bilali anaingia kwa Mtume, yuko analia. Wewe una madhambi mengi hulii. Kulia pako anwa, na ndio penye ninafungia kazi kwenye darasa langu. Kulia kuko aina. Kuna mtu analia juu ya uoga, kuna mtu analia kwa huruma, kuna mtu analia kwa furaha, kuna mtu analia kwa huzuni, kuna mtu analia kwa mapenzi, kuna mtu analia kwa unafiki, kuna mtu analia sababu alikutana watu kilioni wanalia, na kuna mtu analia kwa sababu ya uongo, ni mongo. Anasema Mwenyezi Mungu, wajau abahum ishaa yabikun, watu wa Yusufu walipomdumkiza katika kishimo wakajiliza kwa uongo, wanalia kwa uongo, kilio cha uongo. Sasa wewe lia kwa Mwenyezi Mungu, la yalijunnar, hatoingia motoni mtu ambaye amelia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lia, utubie kwa ajili ya Mungu na ufanye matendo mema, Allah yuko pamoja nawe. Nikimalizia, Mwenyezi Mungu atukutanishe vyema katika miezi ya kheri, atuwezeshe kufanya matendo mema, atuwezeshe kufanya ibada, na nakuombeeni dua Mwenyezi Mungu akusaidizieni, akupeni nauli mwende Maka mkahiji, na nakuombeeni dua watu ambao wanahitaji visa za kwenda nje Ulaya, Mwenyezi Mungu wape visa waende Ulaya kwa rehema zako na baraka zako. E Mwenyezi Mungu, kuna watu wana usongo, wana hamu, wana shauku, wana pupa ya kwenda Ulaya. Saidia Mwenyezi Mungu visa zipatikane waende Ulaya. E Mwenyezi Mungu, kuna watu wana shauku, wana pupa, wana hamu ya kwenda hija kuhiji. Mwenyezi Mungu saidia waende hija kuhiji kwa rehema zako na baraka zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.